Tunachokifanya hapa ni udahili. Hakuna nchi iliyozuia udahili. Udahili unaendelea, dokumenti za visa zinapatikana, na at the same time tunachokisubiri sasa ni policy za nchi hizi ziruhusu tu. Je, wanafunzi wanaingia vioni lini? Kitendo cha kusema wanaingia vioni kuanzia tarehe fulani sio ndio tunaanza kufanya application ya vyuo vikuu. Wakati huo unakuta admission mwanafunzi alishachukua, amesha make decision juu ya kozi, kisha make decision juu ya aina ya chuo, kisha jipanga kwenye gharama, package mbalimbali kwa ajili ya visa preparation ziko tayari. Kwa hiyo tunachowasubiri sisi wa Tanzania kwenye nchi ambazo bado ziko kwenye lockdown ama haziko kwenye lockdown ya ndani kwao, zimezuia tu international flight kuingia. Tunachokisubiri wafungue hiyo mipaka. Wakifungua mipaka, wanakuta Watanzania tulikwisha kuwa tayari kwa maana ya kuondoka na kujoin kwenye vyuo vikuu vyao. Kwa hiyo udahili unaendelea katika mabanda yetu na katika service mbalimbali, kozi za afya, kozi za engineering, kozi za business, kozi za arts, lakini pia preparation package za visa. Na hatusemi tumekuja kuonyesha, tumekuja kutoa service. Unapotaka mwanafunzi kuja katika kutembelea mabanda ya maonesho ya TCU ya 15, ukiingia banda la Global Education Link usije kwa maana ya kuja kuonyesha. Wewe beba vyeti, njoo tayari tayari, ili ukifika tukae tuchambue kozi, utafanyiwa career counseling and guidance, tutajadili. Tunafahamu wewe kama kijana ama kama mzazi, inawezekana kuna wazazi hawana uelewa mkubwa juu ya hizi kozi na mahitaji yake, demand, ama unakuta mwanafunzi ana rigid kozi moja tu, mimi nataka kozi hii, ukimwambia why hajui. Njooni, hiki ndo kipindi, na katika maonesho haya sisi ndo kazi tunayoifanya. Lakini tukikubaliana pia ukasema nataka chuo, hivyo vyuo vyenyewe tunavyoviongelea vipo kwenye screen. Nadhani hapa screen unaziona vyuo vyote tunavyodili navyo. Mzazi anaweza kusema nataka chuo hiki, lakini akisema nataka chuo hicho, swali la pili linakuwa nionyeshe chuo hicho, kwa sababu hatuwezi kufika Canada sasa hivi, US sasa hivi, lakini video mbalimbali zenye kuonyesha mazingira ya chuo, infrastructure za chuo, historia za chuo, idadi ya wanafunzi, idadi ya maprofesa, idadi ya support wengine wote katika vyuo vikuu, it is there. Lakini pia vitabu vya kusupport kwa maana brochures mbalimbali, prospectus za baadhi ya university na vitabu maalumu vilivyotengenezwa na Global ambavyo vimecombine university za nchi mbalimbali sehemu moja, they are there. Kwa huna mzazi haja ya kuanza kufikiria chuo cha mwanangu kitaonekanaje. Ndicho kinaonekana kwenye video na hicho unachokiona ndicho chenyewe. Kwa wewe ni kusema mimi nataka hiki ama mimi nibadilishe nataka hiki cha nchi hii. Lakini pia kuna swala la gharama. Maonesho haya sisi tunawaeleza gharama very straight. Ninafahamu wazazi wako kwenye kada tofauti tofauti ya kiuwezo. Kuna mzazi anaweza kusema yeye hana zaidi ya milioni 5. Tutakaa kwa pamoja kwenye database yetu, mzazi ataonyeshwa kwamba hizi ndo gharama, anachagua chuo kipi, na tunaongelea hata gharama kuwa affordable, hatujadili quality ni less. Yani kama gharama ni affordable ni kwa sababu ya policy ya chuo hicho ama ya nchi hiyo, lakini standard ya ubora wa facility za university ni juu, environment is good, na quality ya education inayotolewa katika chuo hicho ni bora. Kwa hiyo kwetu hatuongelei price kuwa ni factor ya ubora. Vyuo vikuu vya nje, kila chuo ambacho tunachodili nacho kimekuwa accredited na accreditation board ya nchi ambayo inahusika, lakini vimekuwa recognized na mamlaka za nchi yetu. Nashukuru sana.
Labda upi utaratibu mpya ambao mmeuandaa kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu ambao wanakuwa na hofu sana hususan katika kwenda mataifa ya nje?
Kwanza kuna counseling. Unajua it's all about information. Wazazi ama wanafunzi ama jamii inaweza tu kuogopa kwa sababu ya ufinyu wa taarifa zilizopo. Kwa hiyo tunachokifanya kwanza ni kutoa taarifa ambazo ni sahihi in relation na dunia ya leo inaongelea nini juu ya jambo hili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanafunzi wetu wote wanaotegemea kwenda vyuo vikuu vya nje, kwa sababu tumechelewa kipindi hiki kuanza kuondoka sasa hivi because of COVID-19.
Kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo tumeshawaita wanafunzi na tulikaa nao kwenye kikao, hawa ambao tayari walikuwa wamesha confirm kwa maana ya kwenda mwaka huu. Tutakuwa tuna darasa maalum la kuwafundisha how wanaweza kutumia platform za online studies, kwa sababu unajua kama kitu hujawahi kukifanya, wakati mwingine unahofia kwamba je, ukikifanya kitakuwa kina output kiasi gani, ama labda unaweza ukakwama. Lakini for now as we are talking, Global Education, hakuna mwanafunzi tutakayesema anaondoka kwenda nje bila ya kupewa utaratibu maalum, na hizo platform nje wanazozitumia ni platform ambazo wanapaswa kuanza kujifunza wakiwa hapa. Kwa kwanza, wanafunzi wote wanaotaka kwenda nje kwa mwaka wa masomo 2020 2021 waondoe hiyo hofu, haipo.
Labda nini unakizungumza sasa kutokana na hali halisi ya sasa? Ushauri ama wito?
Wito wangu mimi ni waombe wazazi, ni waombe wanafunzi, sio tu wale wanaotakiwa kujoin vyuo vikuu mwaka huu. Maonesho haya ndio maonesho makubwa ya kielimu katika nchi yetu, na maonesho haya sasa ni kwa mara ya 15. Jamii inayokuwa ina deal na neno elimu, una mwanafunzi wako wa form 3, wa form 5, wa form 2 mwenye lengo siku moja ya kufika chuo kikuu, mimi nadhani haya maonesho ni kwa kuyatembelea, kwa sababu kama sio utatakiwa kuwa beneficiary leo, wewe ni beneficiary wa maonesho haya in next 3 years. Kwani kuna dhambi gani ukapita kwenye mabanda mbalimbali kuliko mwanafunzi akabaki nyumbani anaangalia TV, amebaki nyumbani anacheza game, amebaki nyumbani ameenda kucheza karata huko na wenzake. This is the time wanafunzi wanaodili na neno shule, ukipata kama unasoma day school na uko mkoa wa Dar es Salaam, this is the time. Toka day school, pitia katika maonesho ya Mnazi Mmoja, njoo hapa, utawakuta IFM wako hapa, utakuta UDOM yuko hapa, Mzumbe yuko hapa, lakini pia mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, utakuta Global Education Link yuko hapa, lakini kuna mawakala wengine wa vyuo vikuu vya nje ya nchi inawezekana pia wamo humu ndani, si tupite. Kuna university mbalimbali, kuna taasisi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya elimu. Baraza la mitihani wako pale, inawezekana hujawahi kupata nafasi ya kuuliza swali kwenye baraza la mtihani. Sasa si ndio uje uulize? Ndio maonesho haya yanahusiana na neno elimu. Lakini if not like that, unaweza ukasema hapana, mimi nataka niende NECTA nikaulize kitu, ama naenda NACTE nikaulize kitu, kwa sababu hawa ndio wana deal labda na technical college. Sasa hawa ndio authority, si ukawaulize ukitoka. Kwa hiyo hiki ni kipindi tukitumie, tujenge mazingira sisi kama Watanzania. Sio lazima kitakapofikia kile kipindi tuna demand ya jambo, basi ndo kipindi ambacho sisi tulitafute jambo hilo. Tujenge utamaduni wa kuanza kutafuta mambo ambayo tunajua mbele ya safari yatakuwa na manufaa na sisi. Kwa mimi nitoe wito kwa wanafunzi wote, kwa wazazi wote, kwa wakuu wa shule wapo hao watoto wanaosoma wapate division 1 na division 2, si ndio hao sasa ndio inatakiwa wakishapata hizo division 1 wanatakiwa kuja vyuo vikuu huku. Sasa si ndio vyuo vikuu zaidi ya 70 80 ziko sehemu moja? Ndio kipindi cha kuwaleta hao watoto. Yaani sio hata swala la paka kuwa invited. Njooni mkutane na authority husika, tume ya vyuo vikuu kama coordinator wakuu wako hapa. Sisi tukiwaona hao wanafunzi hata wa form 3 tutawagawana humu ndani, hawawezi kutushinda. Kila banda huyu watu 10, huyu watu 20, huyu 30, lakini nini tutakachokivuna? Tutawaacha wanafunzi warudi shuleni kwa kuwaambia mkafaulu, na watapata nguvu kubwa sana ya kujua kumbe ninaenda sasa kupata ile A ya hesabu, kumbe nitaenda kupata ile D ya kitu fulani. Sasa from now wakiwa motivated, mi nadhani they have time, wana uwezo wa kujenga raha ya kusema kumbe na mimi nikifaulu hivi nitakuja kujoin chuo kikuu. This is the right time. Nashukuru sana.
Asante. Samani, kuna